Beatrice nimekuwa naye, tumezaliwa sehemu moja, tumesoma pamoja, ni rafiki yangu. Na hata kufika kwenye hili tatizo lililomkuta huyu bwana nilimfahamu, na tarehe 4 nilifika kuongea naye kwa vitisho alivyokuwa anampa Beatrice. Maana alikuwa anamwambia Beatrice, mimi nakupenda na unaniambia hunitaki, nitakuua na mimi nitajiua. Ila awali ya yote alifika nyumbani kuua nguruwe za Beatrice 6, kuku wake 80, na akawa amemwekea ulinzi mtaani kwamba popote atakapoonekana atamuua. Kweli siku ya tarehe 12 Beatrice alinipigia simu kwamba yuko kwenye kikao cha kusanya pesa za ukoo, na walimaliza kikao kwenye muda wa saa 12:30 jioni. Then huyu bwana alimvizia Beatrice akirudi nyumbani, ndipo alipomnyonga na kumchoma hivyo visu 27. Tatizo ni kwamba bwana alikuwa amemdanganya Beatrice hana familia, na baada ya Beatrice kujua kwamba ana familia alitaka kusitisha mahusiano, lakini yule bwana hakukubali. Akamwambia kuliko uniache nitakuua na mimi nitajiua. Nguruwe 6 na kuku 80. Ndio hasira kabisa. Na pia alikuwa anafika nyumbani kutoa vitisho vikali kuwa lazima nitamuua Beatrice. Ndio. Sasa katika utaratibu wa kwenda labda kwa RPC kutoa taarifa, ndio akawa amemwahi Beatrice.
Naitwa Elisante Epafrasilayo. Ni jirani wa Beatrice. Na Beatrice ni dada yangu wa hiari, na kwa sababu tuna ujirani hapa. Naam. Kwa kweli taarifa hizi zimenifanya kuwa na katika hali ya mshtuko mkubwa, kwa sababu nina mahusiano naye mazuri ya karibu, tulikuwa tunashauriana, tunasaidiana kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo hili jambo limeniumiza kwa kiasi kikubwa sana. Kwa kweli jitihada za serikali zimechelewa. Nasema zimechelewa kwa maana gani? Taarifa ya jambo hili la kushambuliwa dada Beatrice, serikali ya kijiji, polisi, amini nafikiri na serikali nyingine ilipata taarifa kwa umakini zaidi. Lakini jambo la kushangaza, hatua hazikuchukuliwa kwa wakati. Jambo ambalo linaniumiza mimi, hatua iliyochukuliwa kwa sasa ni muda ulishapita. Kwa nini nasema hivyo? Amekamatwa mtuhumiwa baada ya dada yangu kufariki. Swali napata ukakasi, ni kwa nini akamatwa mtuhumiwa baada ya dada kufariki? Hapo napata ukakasi kidogo.
Sana sio njema sana yenye furaha kutokana sisi tumefiwa na Tarakia nako kuna maskari na vyo na watu ambao wanaweza usalama, lakini sisi tunashangaa mwezi umepita, alafu baada ya msiba kutokea ndio watu wanaanza kufuatilia. Si hiyo sio la kufumbia macho.
Okay, taarifa ulizozipata kwamba uliambiwa Beatrice amefariki kwenye mazingira gani?
Taarifa zinakuwa tofauti, ila sisi tumesikia kwamba amepigwa visu visipokuwa na idadi na alikuwa na watu, sio alikuwa yuko mwenyewe. Baada ya mtu kujitokeza kwenye kichaka hivi kama huku unavyoona, shindilia visu na akapelekwa kwenye mahali husika kwa ku ACU na nini, mpaka sasa hivi sisi ndio tunasikia sasa hivi ndio vyombo vya habari vinapamba mtu aendeje, asaidiweje? Asaidiwe wakati vitu mwezi umepita, wao walikuwa wapi? Na askari hapa Tarakia si wapo? Kama sisi yupo na kama haifai kwamba nini, sisi tuangalie kwamba kwa sisi je, walilifuatiliaje mpaka sasa hivi? Nimesikia kwamba ameshawahi kuchomwa watu wengine huko Kenya na akakimbilia Tanzania, na ndio maana nasema hii askari hapa Tarakia wana mpango gani au walikuwa wana mpango gani au wanayasikia matokeo hapa na wanayafumbia macho?
Okay, huyu aliyefariki ni nani kwako?
Huyu ni dada yetu, tumekuwa naye toka tukiwa wadogo na toka darasani tulikuwa naye miaka hiyo mpaka sasa hivi tumekuwa naye. Tulikuwa tuko naye na ni mtu wetu na ni dada yetu. Tumekuwa naye toka tukiwa wadogo mpaka sasa hivi. Ni mtu wa rika letu miaka 47. Naitwa Emmanuel Kimaro. Ukiniita Kulaya bado hujakosea.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.